KASACO TV, we make it happen.
Hello, mambo vipi Tanzania? Ni Ushi Gang, Ushi Boy Fashion K.T.S. Bana, siku hizi wanaita Mr Timberland au sio? Tukizungumzia kitu si Mr Timberland tunakuwa tunazingatia watu ambao wana miguu mikubwa au sio? Watu wanazingatia sana miguu. Ila sema nini? Leo ndani ya Edikota za KASACO TV tumekutana na mtu mbadi sana kwa upande wangu. Yaani kama utamchukulia choko basi kuna wana tunamzingatia au sio? Nafikiri kwamba soma la kwanza wewe kumuona, labda soma la kwanza wewe kuja kumpata katika Edikota hizi hapa. Ila sema nini? Tumemaliza mwaka vizuri na tunakwenda kuanza mwaka kivingine tena kitofauti zaidi sana. Ila sema katika mwaka huu hapa 2024 nimeamua kwamba nikujie naye tena au sio, ili mradi ujue kwamba nini nini na kwa nini imekuwa ipo hivi na kwa sababu gani au kwa nini au sio. Eh bana, mambo vipi?
Sana kaka.
Uko poa?
Namshukuru Mungu sana.
Kama kaa au sio?
Mambo yanaenda bro. Sana.
Hivi tukizungumzia katika swala nzima la 2024 au sio, wewe umekujaje kwa mfano?
Mimi namshukuru Mungu kwa sababu amenitoa kwenye mwaka mmoja amempeleka kwenye mwaka mwingine. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hapo katikati labda nimekutana na misukosuko mengi sana, unaelewa. Lakini God ka bless, mimi naamini kila kitu kiko sawa. Pia namshukuru kwa kunifikisha kwenye mwaka huu hapa, maana ni mengi ambayo tunaenda kuyafanya. Yes.
Hivi R TONE wewe ni moja kati ya watu wanaamini sana katika dini
Yes, mimi naamini sana bro.
au sio?
Kwa sababu mimi nimezaliwa katika familia ya Kikristo bro.
Au vipi?
Yes.
Hivi katika familia yenu tukizungumzia katika namna moja namna nyingine, hivi wewe ni moja kati ya watu wanaoamini sana zaidi ya watu wengine pale nyumbani
Mimi naamini maana inapofikaga kile Jumamosi nyumbani kwetu lazima tuweke kidogo kikao cha familia, alafu mambo ya kimungu yapo ndani, unaelewa eh?
au sio?
Yes, kwa sababu nyumbani mimi ndo kidogo najichanganya na mziki wa kidunia lakini wote ambao wapo nyumbani wacha Mungu wote. Yeah.
Katika mwaka 2023 au sio, ulikwenda mara ngapi kanisani?
Mwakani mimi sijaenda kanisani bro. Unajua kanisa langu Methodist. Na unajua Methodist wana sheria nyingi sana bro. Nikiwa nimeenda na rasi kichwani pale siwezi nikaruhusiwa kuingia ndani. Kwa hiyo inakuwa inanipa changamoto, unaelewa? Nakuja kupiga hesabu, kata nywele nini, afu watu washanizoea kwenye mambo haya, afu nikikata nywele watu wengine wananikimbia mtaani. Na basi poa tu, kikubwa tu niwe na ile imani ya kusema kama Mungu yupo. Basi unajua kila kitu ni imani bro.
Hivi kinachokufanya mpaka uamini kwamba Mungu yupo ni kitu gani?
Maana Mungu ameshanipambania kwenye vitu vingi sana.
Kwenye vitu vingi sana.
Yes.
Hivi ukizungumzia katika swala nzima la kupambana au sio, wewe unaelewa vipi hapo?
Yes, kupambana unajua brother, unajua unapofeli, unapofanikiwa yote ni labda ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Na inatakiwa mmoja, yani inatakiwa mtu unashukuru kwa kila jambo. Unaelewa? Ukikosa usitaki kumlaumu Mwenyezi Mungu sana, wala ukipata wewe endelea tu kumshukuru, maana ni mengi. Unajua neema ambayo waga mimi nashukuru sana kwa Mwenyezi Mungu ni pale ninapolala na kuamka. Yes, naona siku nyingine. Hapana, nazidi kumheshimu Mwenyezi Mungu.
Ndio ile watu wanasema kwamba wewe sio bora au sio? Wewe sio bora wala wewe sio chochote katika namna moja namna nyingine, alafu ndio ile kila siku unalala unaamka.
Bro, afu kama kuna muuni ambao anizingatia afu anakuja kuniambia mimi sio bora mbele yake au mimi si chochote mbele yake, mi ila niumizi kichwa kwa sababu Mwenyezi Mungu anazidi kunipambania, bali kuna watu wengine na ni watu wazima wananiheshimu na kujua kwamba huu ni bora mbele yetu. Kwa hiyo muuni tu, so yani vitu vya kupita, unaelewa? Kikubwa tu namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo.
Hivi kinachokufanya wewe mpaka ujihisi kwamba wewe ni bora ni kitu gani?
Unajua ninapojiona kama mimi ni bora ni pale ninachokifanya katika familia yangu na wanakishukuru, hata kama nikiwa nimekosa kile kidogo changu nikifikisha nyumbani, mama anashukuru, mama anafurahi, baba anafurahi, wadogo zangu wanafurahi, basi inaonekana mimi ni bora katika familia yangu.
Hivi unahisi kwamba labda mtu ukiwa anafanya vitu na familia wanakuwa wanakubali katika kile ambacho anachokifanya ndio unahisi kwamba wewe ni bora?
Yes, maana familia usitegemee kwamba ukiwa unaleta mambo ya ajabu ajabu atakuwa na wewe ni bora. Kwa sababu familia zetu hizi za Kibembe, ukiwa ni mtu ambao unajikita sana katika masuala mfano ya kunywa pombe sana, unaelewa, unakaa ueleweki nyumbani, inakuwa ni tatizo kubwa. Alafu hamna chochote ambacho unachokizingatia nyumbani. Yaani mfano unatoka nyumbani siku mbili siku tatu haonekani mageto, unaelewa? Wazazi wana mind, wanasema unakuta watu wengine wanasema maana tu mwana fulani au mbelwa, unaelewa? Lakini kuna vitu vingine katika familia, yani unajikuta hata kama kuna kitu cha kufanya, unasema subiri kwa tumsubiri mtu fulani, unaelewa? Mtu fulani anaweza kuwepo hapa hata kama hatutoa pesa, lakini kile ambacho atakachokizungumza kinaweza kikaa kikosaa katika familia, unaelewa? Mimi naonekana bora katika, maana mimi naishi na kila mtu peace, unaelewa bro? Yes, maana ndio maana kila mmoja huaga ananiheshimu.
Hivi mara ngapi katika swala kama hilo hapo ushawahi kuja ukafanya kitu afu mwisho siku kaja ukasema da, hapa nimeupiga hapa?
Unajua kwamba kila mmoja ana moyo wake, unaelewa? Kuna mtu unaweza kukisupport kitu katika familia yako, unaweza kumsupport mtu mwingine. Mtu akatamba sana kujitapa sana, na kuna mtu mwingine unaweza kusupport mtu afu usijitape, unaelewa? Watu wengine wakawa wanazungumzia mtu fulani waga yuko peace, unaelewa? Mtu fulani 1 2 3. Kwa hiyo mimi waga sinaga hizo tabia.
Hivyo unahisi kwamba ni kwa nini zaidi sana watu wanakuwa wanajikita katika upande huo hapo?
Unajua kwamba blaza, kila mmoja ana tabaka zake, unaelewa? Na moyo wangu si wa mtu mwingine. Yes, mimi najipambania mimi kama mimi na nafanya vile kupitia moyo wangu mimi. Yes.
Kuna baadhi ya watu wanadai na kusema kwamba katika wasanii ambao wamefanikiwa katika muziki wao ni wewe ni moja kati yao. Unaamini katika hilo?
Kufanikiwa kivipi? Maana kimziki kupiga hatua kimziki au
Kimziki. Yani unajua kuna yale mafanikio yale. Watu tumeanza 2020, 2021, 2022 mpaka right now, so tupo 2024, au sio? Kwa hiyo katika baadhi ya watu ambao walianza kupambania muziki wao na kuja kupata mafanikio, watu wanadai na kusema kwamba na wewe pia upo kati yao. Unaamini katika hilo?
blaza, mimi kitu kimoja kwamba alafu mimi sikuanza mziki sasa hivi. Nafikiri unaelewa hilo swala. Mimi nilianza mziki toka zamani sana. Kipindi wakina Piboy Piboy humu ndo wameanza za kundi kundi zao humu kambini, wakina Stone Wiz. Mimi kipindi kile mimi nipo Kigoma Asu Music. Nafikiri kila mtu anaelewa. Na kipindi kile nilikuwa nafanya cover kipindi kile. Unaelewa? Kipindi hicho nafanya cover Asu Music na nilifanya makava, unaelewa? Na nikapostiwa na mastaa wakubwa, unaelewa? Yes. Kwa mimi yani mimi kila kitu mtaani mimi nishaga shukuru kwa sababu ile kukosa kupata mimi naelewa changamoto ya muziki, unaelewa? Mimi so kwamba mimi nimeanza muziki muda huu. Kwa
Hivi kwa nini unafanya muziki?
mimi nafanya muziki kwa sababu ndo kipaji changu bro.
Kipaji chako.
Unategemea mimi ningekuwa mcheza mpira ningekuwa naimba muziki? Hamna. Kama kipaji changu kilikuwa ni kucheza mpira mimi ningeendelea na mpira, maana mimi ndugu wangu wa nyumangu ni mcheza mpira. Ndo kipaji chake, kila mmoja na kipaji chake. Mimi siwezi nikacheza mpira bro.
Kwa naamini kwamba muziki ndio kipaji chako.
Yes, maana ndo ninapofanya na kila mtu anakubali.
Au zi?
Sana.
Baba, mama, muziki ndio kipaji changu, au si? Kwa hiyo ulizi kwamba muziki ndio kipaji chako ukasema da, sasa subiri.
Yeah.
Na ndo kwa sababu unafanya.
Yes, maana unapopewa neema ya kuwa mwanamuziki au kile kipaji chako Mwenyezi Mungu alichokupa, yani inatakiwa ufanye chini juu kwa kutimiza ile ahadi. Unaelewa? Kikubwa tu ufanye muziki wako kwa malengo, so ufanye muziki wako kupotosha jamii. Hapo ndo unakuja sasa kufeli.
Hivi tukizungumzia katika swala nzima la kufanya muziki wa malengo, au sio? Hivi muziki wa malengo ni muziki wa design gani? Na muziki ambao sio wa malengo ni muziki wa design gani?
Maana kuna watu ambao wanafanya muziki kwa sababu ya mademu, kuna watu wanafanya muziki kwa sababu ya pombe, unaelewa? Na kuna watu wengine wanafanya muziki wao kwa sababu wapate ile riski kidogo ambayo labda anaweza kajipushi vipi na familia yake. Ila wasanii wengi wanajisahau bro. Nafikiri soma yako ya kwanza, wengi unakutanaga nao, unaelewa? Na vitu vingi waga tunaviongeaga, unaelewa blaza? Lakini yule ambaye anafanya muziki wake kwa sababu ya wanawake na mademu, aendelee kupiga hivyo kwa sababu kila so na mimi blaza, mimi unaweza kunichukulia Tony labda anafanya muziki wake, mbona hakuna chochote ambacho labda ashakifanya. Labda mimi kuna vitu vyangu ambavyo labda mimi navihifadhi, afu mwisho wa siku nikaja nikavibua, kila mmoja akashangaa, unaelewa blaza? Kwa kila mmoja ana malengo yake katika muziki.
Okay, mwaka 2023, au sio? Wewe ni mmoja kati ya watu ambao uliahidi mashabiki zako kwamba kuna baadhi ya vitu lazima utakuja kuvifanya katika mwisho wa mwaka kwenda kufunga mwaka, lakini ikaja ikawa tofauti na uhalisia. Hiyo issue imekaje?
Bro, kuna vitu ambavyo viliingiliana, unaelewa? Kuna vitu viliingiliana ambavyo haviku make sense kwa upande mwingine, unaelewa? Yes, nafikiri kwamba tulikutanaga tena mimi na wewe nikaa nimeahidi mashabiki nitafanya kitu kikubwa au after tutafanya vitu vikubwa. Lakini kuna mambo ya mistake fulani ziliingiliana na mambo yalivyoingiliana kikazi, kwa hiyo ikabidi mimi niachie kazi yangu nyingine, mimi na Frank. Hiyo ndo nikaa nimeachia ambao nyimbo ambayo inaitwa Sikati Tamaa. Yeah, lakini watanisamea kwa sababu ambavyo vitu ambavyo nilikuwa nimewaahidi na ilikuwa ni vitu vikubwa. Sikuweza kuvitoa. Lakini tuangalie mwaka huu, naamini kila kitu kitakuwa kiko sawa.
Okay, katika ngoma ambayo uliachia mwisho wa mwaka, au sio, ambayo inakwenda kwa jina la Sikati Tamaa, kuna baadhi ya verse ambazo mle uliziimba, au sio? Yaani kama unamlenga mtu fulani hivi. Hivi kwa nini uliimba nyimbo ile pale na idea zile pale mpaka uje uimbe nyimbo kama ile ya pale? Nikija nikiangalia katika situation ambayo jinsi ilivyokuwa after all brand mpaka brand now, au sio? Yaani kwa haraka haraka labda kuna mtu labda ulikuwa umemlenga.
Unajua kwamba kitu kimoja kwamba nilipopata idea ya kufanya ile nyimbo, kwanza maneno ya watu ambao walitaka kuchukulia after labda Ni vijana tu ambao wamezoea kufanya mziki wa kiasili asili, sijui kama uganga uganga hivi. Lakini mimi namshukuru sana Mungu kwa sababu after kuna watu ambao wana talent kubwa. Afu wote ni waandishi, unaelewa. Nikaamua nifanye ile nyimbo, na kitu kingine ambacho kilichofanya mimi nifanye ile nyimbo, nafikiri tena tulikutanaga mimi na wewe tulikuwa tupo mahali.
Au
Yes, ukaplay nyimbo moja ya Ote Chilambo hivi, sijui shwari kama shwari.
Kwa mimi ndo nilikupa idea.
Brother, ile kusikia mimi ile kazi ikanifunza kitu, maana ile ni nyimbo ambayo inampa mtu nguvu na mtu usikate tamaa katika maisha yako, uzidi kupambana, unaelewa. Ikabidi mimi nifanye ile nyimbo. Na mimi ndo nikapata idea kupitia ile nyimbo, nikaja nikatengeneza kitu melody na nini, nikamwambia Dogo Frank Show tuingie studio. Maana hapa ni mdogo wangu, tukaingia studio tukatengeneza kitu na kimekaa kama kivile yani. Yeah.
Watu wanadai na kusema kwamba kuna baadhi ya vitu pale ambavyo walivyovisikia ni kama vichombezo fulani hivi, alafu kama unamgusa mtu fulani hivi. Na tukiangalia katika uhalisia ambao uliopo mpaka sasa hivi.
Hamna, mimi sijamgusia mtu bro, sijamgusia mtu, maana ile nyimbo ina muda kidogo, kipindi kitu tulivyokutana ina muda kidogo. Yes. Sema tu kuna mtu labda anaweza kukufanyia ubaya, unaelewa. Lakini ile nyimbo ilikuwa ni ya muda, ukaja ukaiachia akafikiri labda unamzungumzia yeye. Lakini ile nyimbo inatoka muda, na nilikuwa nafanya ule muziki kwa sababu ya kuelimisha jamii. Maana ile ni nyimbo ambayo hautosikia matusi bro. Ni kila rika inapenda ile nyimbo. Awe mtoto, awe binti, awe kijana, awe nani, anakubali ile kazi. Maana ni kazi ambayo inaelimisha na kila mmoja akisikia anasema ndio.
Imekuja kitofauti sana.
Yes, yeah. Vitu kama na hivyo.
Okay, katika mwisho wa mwaka huu hapa kwenda kufunga mwaka mliandaa safari After All Brand mkama mmeelekea mjini au sio? Lakini sema nini, kuna baadhi ya changamoto ambazo kule mlikutana nazo au vipi? Alafu kuna baadhi ya clip fulani ambazo zilisambaa ndani kwenye mitandao ya kijamii ikionekana kwamba wewe pamoja na Wiz Gang au sio mnaupiga. Yaani kama mabondia fulani hivi, kama mnaupiga fulani. Hivi chanzo ilikuwa ni nini zaidi sana mpaka mmefikia stage mkama mmepiga na wewe pamoja na Wiz Gang ambaye ni CEO wa After All Brand, CEO wako wewe?
Mimi kitu kimoja kwanza blaza, unajua bro, mimi ni mtu mzima na familia, unaelewa. Alafu mimi sio mtoto mtoto kwa sababu ya umri au kimo, unaelewa blaza. Kwa upande mwingine hatuwezi tukaforce maji kupanda mlima bro. Kwa kuna vitu vingine natakiwa tu tunaviacha vinaenda, na tunatumia akili na busara, alafu tunatumia na hekima pia. Kwa kuhusiana vile vitu mimi siwezi nikavizungumzia, unaelewa blaza, kwa sababu Wiz Gang ni mmoja wapo wa familia. Alafu ni familia kabisa, ni so ya kutafuta wala kupapasa. Mke wao nani, mwanamke ambaye niko naye, unaelewa, na Wiz Gang, yani ni mtu na mjomba wake.
Mtu na mjomba wake.
Yes, maana mamangu mkwe mimi ndo na Wiz Gang. Tumbo hii tumbo moja Maana namuheshimu sana Wiz Gang.
Ndio maana nataka kuyafunika au sio?
Ni mjomba wangu, yes, ni mjomba wangu namuheshimu sana, na pia naye ananiheshimu, na mambo ya kifamilia kila kitu kipo sawa, wala hakuna ugomvi wowote.
Ndio maana nataka kuyafunika au vipi? Kuna ugomvi wowote.
Yes.
Kwa hiyo ile clip ilikuwa ni zuga.
Hapa tunazuga tu, ila kitu kimoja kwamba palipo kweli inatakiwa pazungumziwe ukweli, na palipokuwa na uongo inatakiwa tuache uongo hivyo hivyo. Lakini kikubwa kwamba inatakiwa tujue jinsi gani ya kuishi na watu. Na mtu unapopiga hatua katika muziki, ile chance yako ya umaarufu wako labda usiitumie vibaya mbele ya jamii.
Ndio.
Unajua jamii ndio inasababisha sisi tunaishi vizuri, unaelewa. Alafu ifike stage uje wazingue watu ambao wako kwa mbele. Na ndio watu wanatuzingatiaga kwa kipande, nani, kwa upande mwingine. Naweza nikaa nipo sehemu nikakosa connection, nikampigia mtu kama shabiki, oa nipo sehemu nizingatie.
Hebu ni bless hapa.
Unaelewa? Kwa sababu anajua jinsi gani unavyoishi naye vizuri, anakubless kwa muda ule ule. Waga vinatokeaga sana kwa upande wangu, na ndio maana mimi waga napendaga kuishi na kila mtu vizuri.
Hivi tukizungumzia katika namna moja namna nyingine mpaka uongee kama jinsi unavyoongea sasa hivi hapa right now, unakuwa na maana gani zaidi sana?
Mimi kwa upande huo ambacho labda naweza nikakizungumza kwa ndugu yangu tu Wiz Gang, ya kuna interview ambayo niliiona, nafikiri alimtukana sijui nani Rais King yule. Kuna kauli ambazo aliziongea katika interview. Kwa upande wangu mimi sikupendezwa nazo, unaelewa, sikupendezwa nazo. Kikubwa kwamba yeye ni msanii, ajue jinsi gani labda anaweza kaishi na jamii. Na kuna kauli yake nyingine ambayo labda nilimind kwa upande mwingine. Ya, sio kusema kwamba mimi naye tuna beef, hapana. Tunaishi vizuri tu, maisha mengine yanaenda. Kikubwa kwamba nilisikiaga kuna siku fulani nilikuwa nimesimama mahali. Nilikuwa nimesimama na mdada fulani hivi. Walipitaga kwenye pikipiki, sijui alikuwa na Obio. Kama alikuwa anaelekea wapi hata sielewi. Lakini nasikia kuna kauli ambazo alimwambiaga sijui Obio. Eti kwamba eti kuna watoto ambao labda nimewakuza hajanisalimia. Mimi kile kitu nikuja ukisikia brother, mimi kilinimaindisha sana.
Ilitaka kufika stage mimi nimtafute, unaelewa? Nikatumia kidogo hekima, unaelewa? Na kuja kuangalia mimi sikuanza mziki sasa hivi. Na ni watu wengi wananielewa, unaelewa? Sijaandikiwa verse na mtu wala nini. Afu ifike stage uje uzungumze kauli kama zile, afu mimi na yeye hatuna beef kwa upande mwingine. Kile kitu nilimind kikubwa kwamba yule ni ndugu yangu, naweza nikamwambia tu kwamba ajue jinsi gani ya kuishi na watu.
Hivi kwa haraka haraka wewe ulihisi ni kitu gani zaidi sana alikuwa anataka kukilenga kiasi kwamba mpaka akawa amefikia stage anazungumza kauli kama zile pale?
Mimi sielewi labda ana mambo yake mengine. Kuna mtu labda unaweza kuwa unaishi naye vizuri, kumbe moyoni mwake ana mambo yake mengine. Unaelewa? Lakini kikubwa kwamba mimi sina beef na mtu yoyote. Na sipendagi kuongeaga na kuongea vitu vya ajabu ajabu kwenye media kwa sababu ya ndugu yangu au rafiki yangu ni mziki. Camp hapo kesho kesho kutwa mimi nikaondoka zangu state, unaelewa? Mimi na process zangu zile, unaelewa? Naye pia na process zake. Kwa nini wewe bifu kambini? Kwa sababu tutajenga majumba gani au tutapata nini kupitia mziki wa kambini? Kikubwa kwamba tunafanya kama mazoezi, unaelewa? Mziki wa kambini tunafanya kama mazoezi. Unaelewa? Lakini sio kwamba ni malengo sana kusema kwamba mimi naweza nikajenga kitu fulani wala nini. Hamna, ni ile kidogo afanyeje? Tunaishi vipi na familia? Msanii naweza nikajizingatia vipi kwenye mavazi, unaelewa? Vitu kama na hivyo.
Okay, turudi nyuma kidogo au sio? Turudi nyuma kidogo. Kuna baadhi ya kazi ambazo mlizopewa kwamba mzifanye. Sawa? Za watoto wakubwa au sio? Kuna baadhi ya kazi ambazo mlizopewa kwamba mzifanye wewe pamoja na Wiz Gang au sio? Lakini hizo kazi hazikufanyika. Umeona? Alafu baada ya hapo kuna mshikaji wangu mmoja alipiga naye story Wiz Gang, sawa? Kuna baadhi ya maneno ambayo pale aliyatoa. Moja kati ya maneno ni kwamba kuna baadhi ya matusi ambayo aliyatoa kwa ajili ya kumtokana nani? Rice King, ambao ni moja kati ya mabosi wa watoto wakubwa ambao walizingatia katika yale maokoto ambayo yalitumwa au ili mradi kazi ifanyike. Au sio? Hivi kwa nini ile kazi pale kufanyika ningalikuwa tayari kuna malipo ambayo yalikuwa yashafanyika?
Muda ule sisi tunafikiri tulikuwa tupo mjini.
Ndio.
Ya maana walimpatia connection na Rice King. Akamwambia kwamba mimi nipo na Aratoni hapa na nataka tufanye wawili kwa sababu unajua ni mtu kila mmoja akiimba na kila mmoja ana kionjo chake katika nyimbo. Ikabidi kwamba tutengeneze kitu, lakini kuna mistake zingine zikawa zimetokea tokea, unaelewa eh? Na ndio vile nilikwambia kama kuna vitu ambavyo tulikuwa tumewaidia watu vikawa vimefeli. Yeye akatangulia kuja huku. Alipokuja ikabidi sisi tufanye ile kazi. Ni mimi nikaongeaga na Rice King nikamwambia mimi bado nipo mjini, unaelewa? Na kama nipo mjini lakini nitafanya chini juu nifike kambini mapema kwa sababu nini? Tufanye nyimbo yenu. Mimi nikamwambia kwamba mcheki sasa mshikaji, tupange siku ya kuingia studio. Maana mimi nipo free muda wowote, hata iwe saa 12 jioni mimi nipo tayari. Wakawa nawasiliana Wiz Gang, lakini kuna mvutano fulani ambao walibishana bishana wenyewe kwa wenyewe. Kuna vitu vingine havikuenda sawa. Mimi nikawa nasubiri tu majibu kutoka kwa viongozi ambao walitupatia connection. Ikafika mpaka stage kwamba tamasha yao inatakiwa iwepo, wakaiahirisha kutokana na ile nyimbo na ile mistake ambayo ilifanyika kati yangu mimi Aratoni na Wiz Gang. Watu wakafikiri labda tunawavimbia na vitu vingine, lakini kwa upande wangu mimi nilitaka kuelewesha tu, mimi niko free, sina tatizo yoyote. Lakini siku ilivyozidi kwenda, nafikiri nilichati na wewe nikamwambia mimi nipo free, na kama kuna msanii mwingine ambao labda ipo ready, twende naye studio tutengeneze kitu, mimi nipo tayari kwa jambo lolote. Nafikiri ukaniambia kwamba kuna vitu ambavyo labda mnaongea na hawa jamaa, ukanitumia message ya kusema kwamba wale washikaji wamesha mind sana na wanakusanya kusanya vipesa pesa kidogo wamfanyie Wiz Gang kitu kiba. Nafikiri kwamba mimi na tuliongea sana na ilikuwa mojawapo ya kuwakataza wale watu wasifanye vile kwa sababu asije akampotezea brand yake. Yule ni mtu mwenye heshima hapa, unaelewa? Kwa
Kuna baadhi ya watu wanadai na kusema kwamba kilichofanya mpaka ule ugomvi ukafanyika pale Kigoma, au sio? Mpaka mkashinda kuelewana kwamba wewe pamoja na Wiz Gang ni kwa sababu ya yale maokoto ya katika ile kazi ambayo mlikuwa mmekwenda kuifanya pale. Kiasi kwamba mpaka imefikia stage ile kazi pale kwa Kigoma haikufanyika. Umeona? Kwa hiyo ile kazi haikufanyika nini na nini, afu watu kama mmekuja kila mmoja akachukua 50 zake kwamba huyu hapa anakuja ongee na mwenzie, huyu naye aongee na mwenzie, au sio? Au wewe unasemaje katika hilo?
Hamna bana, kazi ipo, sema bado anaimute tu, kazi ipo, unaelewa, kazi ipo, kazi ilifanyika ipo, bado tu anaimute.
Kwa kazi ilifanyika.
Yeah, kuna mistake tu ambazo ziliingiliana, unajua tena katika kazi kuna mambo mengi, changamoto nyingi, kwa wakabidi waimute kwanza ile kazi, lakini ile bomu italipuka muda si mrefu, unaelewa.
Au sio?
Kwa hiyo kikubwa kwamba nilikuwa nipo kwenye story ya watoto wakubwa ile, unaelewa. Siku zilizozidi kupiga hatua nikaonaga status ya Zobe ameposti ya pale Wiz Gang afu amemtukana sana. Nikafuata inbox kumwambia blaza, mbona haribu hivi?
Toa hiyo nani hiyo picha, alafu sio poa kumwaibisha mshikaji kiasi hicho. Mimi nikafikiri labda kuna utani fulani. Nikaja nikafuatilia status za Wizgenge, naye alikuwa anashika ile screenshot na anapost. Hapo kuna kitu gani kinachoendelea hapa? Mwisho wa siku ambaye alikuja sasa kunifungulia sasa ni wewe peke yako mwenyewe, ukaniambia bana mshikaji kazingua ni 1 2 3. Ndio nimekuja kuelewa, akasema kama ndio hivyo. Wewe kuja kuniambia, nafikiri ikafika stage akasema kwamba mlivyoongea naye sana, alifika stage kuja kusema kwamba kama kuna msanii mwingine acha mimi nimtafute tufanye naye hiyo kazi, ila sitaki kufanya na Aratoni. Nafikiri unaelewa hilo. Lakini mimi nilisikia ile kauli nikasema kuna nini mimi na mshikaji? Unaona kuna kitu gani ambacho labda kinacho yes mshikaji hapo.
Ni kama ile, yani wewe mwanangu wewe una mute alafu unaona kama mtu ana mute au sio?
Yes, unaelewa. Alafu mimi nilikuwa niko free muda wote twende studio, unaelewa? Ingekuwa labda mimi nina beef naye, nisingekuambiaga kwamba mimi nipo tayari kwenda studio. Labda na mimi ningekuletea zile nini kukaza nini. Na mimi ningekwambia bana blaza, kama ni hela yenu basi nifuatee mimi nawatumia hela. Afu kama mimi vipi labda sitaki kufanya kazi na mshikaji, ningezingua kwa upande mwingine.
Hivi wewe kwa upande wako ulihisi kwamba ni kwa nini au kwa sababu gani mpaka kama ametumia kauli kama ile pale kwamba aweze akafanya kazi na wewe? Labda kama kuna msanii mwingine ndo anaweza akafanya kazi naye. Lakini kwa kweli Aratoni hawezi akafanya kazi naye. Wewe ulihisi ni kwa nini?
Mimi sielewi blaza, unajua kila mmoja na mambo yake. Yes, mimi sielewi. Labda mtafuteni muulize. Labda ndo awaambie ukweli, maana mimi sijui ambacho kipo moyoni mwake blaza.
Kuna baadhi ya tetesi watu wanadai na kusema kwamba sio muda mrefu nakwenda kutoka After All Brand. Ina ukweli ndani yake?
Mimi?
Yeah.
Hapana. Mimi nipo after.
Upo after.
Yes.
Kwa hiyo tutegemee kuzidi kukuona pale After All.
Yeah.
Huwezi kutoka pale.
Mimi natokaje blaza, afu mimi sina ugomvi na mtu yoyote. Mimi naamini kwamba sifanye mziki pale after kwa sababu ya kugombana na mtu, bali mimi nipo pale kwa malengo yangu. Kila mmoja ukiwa kwenye lebo na malengo yako. Maana wale washikaji mimi nawaelewa, ni watu ambao kidogo wanazingatiaga kwa upande mwingine, naishi nao vizuri, wala hawajawahi kunisikiaga kibaya kwa upande wangu. Labda wenyewe wajisikie kwamba Aratoni sasa kwenye After All Brand tunafanyaje? Tunakufuta. Mimi naenda sehemu yote, maana mimi ni sehemu nyingi natafutwa bro. Lakini kwamba kwa sababu naheshimu brand yangu, naheshimu lebo yangu, na ndio maana sitaki kutoka After All Brand. Yeah.
Bana, nafikiri kwamba hayo ni maneno kutoka kwa Aratoni on this one, mwanangu sana au vipi? Ila sema nini? Asante sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, like pamoja na comment katika channel yetu ya Kasaco TV ili mradi uwe ni mtu wa kwanza kupata update zetu kwa kila siku inayoitwa leo. Bana, neno moja kwa watazamaji wa Kasaco TV.
Naweza kuambia mashabiki wa Kasaco wao muendelee tu kutufuatilia na mzidi kusupport vipaji vya hapa nyumbani kwetu. Ya, mimi naamini kila kitu kitakuwa kiko sawa. Na pia msisahau kabisa kusupport After All Brand. Na kitu kingine kwamba msimind sana kuona After hajafanya kazi yote kwa kipindi hiki, lakini vitu vinapikwa na naamini kila kitu kitakuwa kiko sawa. Yes.
Asante sana kwa wewe ambaye ulianza kututazama mwanzo mpaka mwisho wa kipindi, au sio? Ila shout out mingi sana kwa mwanangu Mtumbadi sana. Behind the camera yupo mwanangu Mtumbadi sana kwa upande wangu, na sio mwingine ni Zedon, au sio? Mtu mmoja ambaye ananifanya kila siku inaitwa leo nakuwa naonekana mtandaoni, au vipi? Ila shout out mingi sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, like pamoja na comment katika channel yetu ya Kasaco TV ili mradi uwe ni mtu wa kwanza kupata update zetu katika kila siku inayoitwa leo. Kwenye mic ni Ushi Gang, Ushi Bora Fashion K.T.S. Siku hizi wananiita Mr Timberland, watu wanazingatia sana miguu, au sio? Mguu mkubwa hapa hivi.
Kasaco TV, we make it happen.